Waislamu wenzangu, mnapitwa na sala, mpo maofisini, serikalini, watu binafsi, shule za Kiislamu na shule zisizokuwa za Kiislamu. Waislamu mnapitwa na sala, Waislamu mnapitwa na sala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndugu zangu katika imani, nimepita jirani wakati ninakuja msikitini, nimekuta bado watoto wa madrasa, kuna shughuli pale ya Kiislamu na wapo maustadhi wa madrasa wanaendelea pale. Ni kweli anatajwa Mungu na Mtume, lakini kila kitu kina wakati wake. Waislamu tubadilike, na ndio maana tunakuwa dhalili sana Waislamu, tunakuwa wanyonge sana. Yaani Muislamu hana habari na sala. Hii inasikitisha sana. Hivi ninavyozungumza, kuna wengine maofisini wapo na ni Waislamu na hawajaziwiliwa na mabosi wao, na kuna baadhi ya makampuni mengine ni makubwa sana, tunafahamu yanamilikiwa na ndugu zetu Waislamu. Wallahi tumeshuhudia wamejenga misikiti. Ni wewe mfanyakazi lako wewe, na baadhi ya matajiri wa Kiislamu wamejenga misikiti katika makampuni yao pale pale alipo, wamewaweka maimamu, anamlipa yeye, wafanyakazi wake wafanye ibada. Wale ambao si Waislamu amewaajiri, hawalazimishi. Waislamu wenzangu, ila aina tadhhabun, mnaelekea wapi? Masirukum ila alqubur, masiruna ila alqubur, mwisho wetu ni kwenda makaburini. Unakufa bila kusali, unakufa bila kusali Muislamu. La haula wala quwwata illa billah. Angalia msikitini, watoto ni wengi kuliko watu wazima, watoto ni wengi kuliko watu wazima, ukiacha wale ambao wamekuja na wazazi wao nawaona hapa, lakini watoto wengi sana kuliko sisi watu wazima. Enyi watu wazima kama mimi, mmekwama wapi? Jitambueni. Mambo yenu yakiwa mazito, mnakimbilia kwa mashehe dua. Unaombeaje dua wakati wewe huna habari na Mungu? La haula wala quwwata illa billah. Ujumbe huu naomba uende nchi nzima. Sala, sala kwanza, kazi baadaye. Sala kwanza, kazi baadaye. Allah, Allah, Allah kwanza, Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah kwanza, mambo yako yanakuja sehemu ya pili. Sala, sala, sala. Nimewahi kusali msikiti mmoja nikiwa khatibu miaka 5 iliyopita, jirani na msikiti hapa wa Mtambani, miaka 5 iliyopita, mpaka naingia msikitini na hesabu safu walioko msikitini watu 15, Waislamu 15, lakini kuna watoto wa shule si ya Kiislamu, ni ya serikali. Mwenyezi Mungu ampe baraka yule headmaster, yeye pamoja na second master na academic master pamoja na matron na patron, si Waislamu, lakini wamewaruhusu watoto wa Kiislamu kwenda kusali. Nyinyi Waislamu, Waislamu mmekwama wapi? Nikamuuliza imamu, nipande kwenye mimbar ni saa 6:30. Akaambia watu wa hapa hawaji kuingia msikitini Ijumaa mpaka watakaposikia imamu amesema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mpaka saa 6:45 napanda, nimesimama kama hivyo kwenye mimbar, natoa salamu alaikum ili paadhiniwe, ndio naona watu wanaingia kwenda kutawadha. Kwanza wanachungulia mlangoni, halafu ndio wanakwenda. Waislamu mmekwama wapi? Naomba ujumbe huu uende. Waislamu, swalini kabla hamjafa, mtaoza. Na wallahi utayakumbuka maneno haya kaburini. Hasanul Basri rahimahullah Siku moja wapo makaburini, mmoja katika rafiki zake alikuwa amefariki. Wapo makaburini, watu wanashughulika kufukia mchanga. Akamgeukia mwenzake jirani aliyokuwa naye, akamuuliza, unadhani huyu bwana angelirudi akifufuka sasa hivi atatamani nini? Yule bwana akamwambia, huyu bwana akirudi ataanza kuswali sasa hivi na mambo mema yote atayafanya. Akamwambia, kuna uwezekano kurudi? Akasema haiwezekani. Ndugu zangu, swalini, swalini. Yani ni aibu, inatia kichefuchefu cha najis Muislamu kuwa haswali. Napeleka ujumbe maofisini kote, ofisi za serikali zote, kuanzia nyumba 10 mpaka kwenda ngazi za juu. Waislamu wenzangu, swalini, acheni ujanja, acheni ubosi, acheni kuvaa suti na tai. Tai ni nini? Suti ni nini? Utakufilia mbali wewe. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, swala, swala. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Wataulizwa motoni watu, wataulizwa sababu gani imekuingizeni motoni? Suratul Qiyama, hiyo ni Suratul Mudaththir. Wataulizwa kwa nini mmeingia motoni? Qalu, watajibu lam naku minal musallina, tumekufa bila kusali. Hapo hapo tumekufa bila kusali. Saqar ni moto special kwa mijitu na midada, mimama na mibaba ambayo imekufa bila kusali. La haula wala quwwata illa billah. Waislamu wenzangu, nyumba jirani hapa hawasali, maduka jirani hapa hawayaswali, wengine wapo kwenye showroom wanatia story tu hawaswali. Allah, sala sala sala. Ujumbe huu unaupeleka. Haya ni maneno nafikisha kwa ajili ya Allah. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. 40 44. Ipo siku mtayakumbuka haya anayoyasema Mungu. Mna mashekhe tunayafikisha. Fasatadhkurun sin litanfis lilmustaqbal alqarib as-sin wa sawfa tadkhulani ala almudari fataj'alani zamanahu mustaqbala. Rejea katika Nahwu alwadhih juzu ya kwanza. Fasatadhkurun, muda mfupi. Ni wakati gani roho inatoka? Unayaona yote uliyoyafanya, utafanya nini? Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, sura ya 24 aya ya 24, Suratun Nur. Allah anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ya Kiyama ndimi zao, yani ndimi zetu, ulimi huu ninaongelea mimi na mikono yangu hii ndio shika khutba hii, Na miguu yangu ambayo nimetembea kutoka kule mpaka hapa, nitoka hapa nimekwenda huku, nimetembea, ulimi huu utasema Rusaganya alifanya hivi, alitukana, alimuua mtu. Rusaganya alifanya hivi, alikwenda pahala. Miguu inasema tena kwa sauti ya sabufa, mikono inasema kwa sauti ya sabufa, bima kanu ya'malun, bima kanu yafalun, kwa yale walioyafanya. Sasa ndugu zangu katika imani, katika moja ya madhambi mazito mazito sana ni kuacha swala, na ndio maana nimeanza hapo. Lakini katika moja ya madhambi ambayo ni mazito sana tena sana, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, akiwepo Anas ibn Malik, akasema lailatu usriya bi, usiku nilipopelekwa mbinguni. Mtume alitoka Maka akaenda Falastini, Aqsa. Baada ya pale ndio akaanza safari ya kwenda mbinguni, na ile sehemu yote Mtume alipofika, ile sehemu ipo na alama zipo. Katika moja ya mambo ya ajabu sana, nyinyi mnaelezwa na vyombo vya habari, lakini mimi nimeshakwenda mara mbili Aqsa Palestina, Masjidul Aqsa nimeshakwenda mara mbili. Mara ya kwanza msikiti Aqsa upo salama, na maeneo yale Mtume alipopita papo salama. Nisikilize mimi niliyokwenda, usisikilize media. Katika watu ambao wanaochangia ugomvi na fitna, watu kuparaganyika, nchi kuparaganyika, ni watu wa media. Watu wa media, moto unawasubiri. Wafitinishaji wakubwa, media, vyombo vya habari, TV, vyombo vingine vya mikononi, magazeti, naandika uongo kamba. Hii nakwambieni ukweli. Kama mtanisema vibaya, mtaniandika vibaya, it's not my business. Lakini nyie kamba sana, mnasababisha fitna, mnawatukanisha watu. Wallahi moto unawasubiri. Andika kitu ukweli, na sababu ni kwamba mtu unamkuta kwenye gazeti ameandika kimenuka. Kimenuka wapi? Ukiangalia ukurasa kamba. Waandishi wa habari, nyie ni manamam wafitinishaji. Waandishi wa habari vyovyote vile mtakavyokuwa, wafitinishaji wakubwa. Nazungumza mimi Rusaganya. Sasa kama utakwenda popote kulalamika kulalamika, nasema kama mimi, usiendi popote, nifuate mimi. Mnatia fitna sana sana, nchi zinagombana, wanauana, wanatukanana watu wanachorwa uchi mpaka mnakosa adabu kwa viongozi wa nchi, mnawaacha uchi, anacheza mziki, ametiwa mimba na watu wa media, mnashuhudia. Mungu awalani. Chukueni hiyo, sio khatibu yote. Mimi Rusaganya, Hashim Ahmadi Rusaganya Kabiriko, Ruremesha Sundeye, Muha pale Kigoma, kwetu Kalinzi Buchinde, lakini mtoto wa Mgongo, nimezaliwa kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa ya Gombe. Mwaka 1944 Gombe inaanzishwa. Sasa sikilizeni haya, sikilizeni haya. Qala Sheikh Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad Ash-Sharbini Al-Khatib rahimahullah. Nitaeleza kisa hiki nimekipata wapi. Naeleza kitu ambacho na uhakika nimekisoma kwa macho yangu na kwa elimu yangu ndogo nilionayo. Anasema hukia anna mra'atan bil Madina. Sikilizeni vizuri sana, dhambi hiyo yangu na yako. Dhambi hii naifanya mimi kila siku na wewe, lakini balil insanu ala nafsihi basira. Hukia anna mra'atan bil Madina, kuna mwanamke mmoja katika mji wa Madina, fi zamani Malik, katika kipindi cha Imam Malik, wakati mtume ameshafariki kwa miaka 70.
Ghasalat imraa, kuna mwanamke mmoja alikwenda kumuosha mwanamke mwenzie aliyekuwa amefariki. Ni kawaida yetu sisi wanaume, mtu akifiwa na mkewe, mwanamume anaruhusiwa kumuosha mkewe kama moyo anao, lakini wanamume wengine kunguru, waoga, akimwona mende tu anakimbia. Kuna baadhi ya wanaume waoga mpaka amwite mkewe, mama Zai, mende huyo. Mwanaume huyo, huyo ni mwanaume huyo. Sasa kisheria mwanamke anaweza kumuosha mumewe, inakubalika katika dini. Sasa huyu mwanamke alikwenda kumuosha mwanamke mwenzie, wakati anamuosha anamstanjisha, faltasaqat yaduha ala farjiha, mkono kiganja cha yule mama muoshaji kigaganda kwenye utupu, sehemu za siri za yule maiti. Sababu unapokuona huwa tunawastanjisha wenzetu ambao tayari wamefariki, na hapo ndio unaona tofauti ya Waislamu na sio kwa Waislamu. Wenzenu wanazikwa na mkojo na mavi, lakini Muislamu anastanjishwa. Faltasaqat yaduha, mkono wake ukaganda. Ulipoganda ala farjia, kwenye utupu wa yule maiti, akawa yule mama mkono hautoi. Wenzake wanamuuliza, vipi, mbona mkono hautoki? Hasemi. Kisha akaambia, iltasaqat yadi, mkono wangu umeganda hapa. Fatahayyara nnasu fi amriha, watu wakapatwa na mfadhaiko kuhusu hili jambo la huyu dada. Akawaambia wale wenzake, kawaida wanaume tunakuwa huku nje tunasubiri wanawake watuambie tayari, kama ni mwanamke mwenzie ipelekwe sanda, avishwe vizuri, atolewe nje, la sivyo aswaliwe na akina mama wenyewe kwanza, la sivyo alafu aje aswaliwe huku. Wakapeleka taarifa kwamba mkono wa mwenzetu umeganda pale. Fatahayara nnasu fi amriha, watu wakapatwa na mfadhaiko katika jambo la yule dada. Hal tuqta'u yadu lghasila, je, ili watu waende wakazike, ukatwe kikatwe kiganja cha yule dada, au farjul maita, ama ukatwe ule utupu wa yule maiti, viondolewe yule maiti aende akazikwe. Fastufti ya Malik, Imam Malik akaitwa, Sheikh alikuwepo pale, Imam Malik rahimahullah, akaulizwa, kuna mwanamke anamuosha mwanamke mwenzake huko, lakini mkono umeganda na hautoki. Faqala, angalia faida ya kuwepo mwanachuoni. Faqala, Malik akawauliza, saluha, muulizeni huyu dada, ma qalat, amesema maneno gani kimoyomoyo, lamma wadaat yadaha alaiha, alipoweka mkono wake kwenye sehemu za siri za yule maiti wakati anamstanjisha anamuosha, amesema nini kimoyomoyo? Fasaluha, wakamuuliza. Imam Malik anakuuliza kwamba wewe wakati unamuosha mwenzako ulisema nini? Faqalat, yule mwanamke akasema, qultu, nimenena na moyo wangu, talama asa hadha alfarju rabbahu. Wakati anamstanjisha mwanamke mwenzake akawa anasema huyu dada huyu hapa hey, ilikuwa hatari, yeye kazi yake kutoa tu, watu walikuwa nakula tu hapo. Wenzake hawakumsikia, lakini alisema kimoyomoyo. Faqala Malik, Malik akamwambia hadha qadfun, amemsingizia huyu mama, na maana huyu mama hajawahi kuzini, huyu dada hajawahi kuzini. Ijliduha thamanina, mpigeni fimbo 80 kama ilivyo katika Surat Nur. Tatakhallasu yaduha, mkono wake utabanduka hapo. Fajaladuha, wakampiga bakora ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 79, 80, ikawa mkono umetoka. Fakhalasat yaduha, mkono wake ukawa umetoka. Famin thamma, tangu siku hiyo watu wakawa wanasema la yufta wa malikum bil Madina, hakuna mtu anayeweza akatoa fatwa katika masail, katika mambo mazito ya kidini ya Kiislamu kama Imam Malik rahimahullah. Tunapata fundisho gani? Kwamba kuna baadhi ya masala hata kama we ni shekhe ukiletewa, tafadhali kukurupuka, mtafute shekhe mwenzio ambaye huenda ana uwezo wa ile masala, mwambie bwana shekhe, mimi nina masala fulani nisaidie, wewe unasemaje katika hilo?
Ama unawaambia elekeeni kwa mashekhe wengine. Kisa hiki unakipata wapi? Unakipata katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj ila Ma'rifati Maani Alfadhi al-Minhaj, juzuu ya kwanza ukurasa 486, Kitabu al-Janaiz, imechapishwa na Darul Fikr Beirut ya mwaka 1424 Hijiria, sawa na mwaka 2003. Hiyo ndio chapa nilionayo na ni kitabu nilichonacho, nimepitia kisa hicho. Sababu ya nini? Kumsema mwenzake vibaya. Huyu dada huyu, dada poa huyu, huyu dada anagawa tu. Huyu jamaa huyu, una ushahidi kwamba anazini? Ushahidi unao? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hazungumzi maneno yoyote isipokuwa pale wapo malaika wanafuatilia. Ndugu zangu, ni madhambi mazito haya. Unamsingizia mtu uzinifu hajafanya, lakini kwenye nchi kama hii tunafanyaje? Kumpiga mwanamke wa Kiislamu ama Muislamu ambaye amezini, hii nchi sio ya Kiislamu. Anasihiwe, ashauriwe, apewe mawaidha basi, hasa kwa wale ambao watakaokuwa wamefumaniwa, na Mwenyezi Mungu awajalie. Na muomba ya Rabbi, nikiwa kwenye mimbari hii hapa, na leo ni siku ya Ijumaa, wanamume tuliopo katika ndoa nikiwemo na mimi wote, na wanawake waliopo katika ndoa, tukichepuka, Mungu jalia tufumaniwe, tugandane, tutembezwe barabarani mpaka Mwananyamala Ujiji kwa Kopa, tutembezwe mpaka Tandale kwa Mkunduge, mpaka kule kwa mafundi simu, mpaka Magomeni, watu wagande. Mijitu imezidi kugongana, uzinifu tu, wanamume washenzi, wanawake washenzi, ushenzi jumlisha ushenzi unapata ushenzi square zina. Astaghfirullahi alazim. Lakini tutaendelea kuwaeleza, tutaendelea kusema mpaka roho inatoka. Siwaachi, sikutaji jina, lakini wakitajwa wazinifu ukamaindi mwanangu, ina maana wewe umo. Kwa mfano tunazungumzia habari ya cha Arusha, cha Arusha au cha ukucha, cha kidole aka bangi, cha Arusha ile hapa Dar es Salaam wanaita skanka, bangi aka oxygen. Kwa mfano inazungumzwa habari ya bangi ni haramu, mirungi, wavuta sigara, afu unakasirika, shehe, una mawaidha mengine zaidi hayo? Ina maana wewe vile vile umo. Sasa haya, sikilizeni, kama yamekupata kula jiwe, wanichukie tu hivyo hivyo kimoyomoyo, usinisalimie, na ibilisi awe shahidi hujanisalimia kwa sababu nimekudundua. Mimi kazi yangu ni kupiga kwenye mshono, tena umetoka sasa hivi operation, sasa hivi pale pale bado pabichi, napiga mwanangu. Zinaa, zinaa, wanaume wenzangu, wanaume wenzangu, wanaume wenzangu, mna wake wa ndoa, mna wake wa ndoa, ya nini kutapatapa? Chapati iliyopikwa Mwananyamala kwa Kopa, ni chapati iliyopikwa Kinondoni, Biafra, zote chapati ya nini? Ya Rabbi, wazinifu wafumaniwe. Malaika wameitikia amini. Ndugu zangu, Mtume anakwenda Miraj, amewakuta watu wanakucha za shaba. Hadithi katika Sunan Abi Daud asema, nimewakuta watu wanakucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum, wanachana nyuso zao na vifua vyao. Mtume alishangaa sana, kucha ndefu za shaba. Si mnaona kama masista hao au masista du au mashosti hao au warembo ama wadada wanataka wawe na kucha ili wapendeze. Hizi kucha wasipate tabu, watakwenda kuchanwa nazo kaburini. Huyaamini haya? Subiri ufe, subiri ufe. Wanawake wa Kiislamu mnafuga kucha, mnatembea na mavi kwenye kucha, Chukua hiyo. Na wanaume wa Kiislamu wenzangu wengine mnafuga kucha. Mwanaume unafuga kucha za nini wewe? Unapostanji unajitia washawasha huku nyuma wewe. Acheni ujinga huo wanaume kufuga kucha. Mnakuwa vibobobombo kama watu wa Kigoma wanavyosema kunguru. Unamkuta mwanaume amefuga kucha. Kucha za nini? Zinakusaidia nini? Kibiolojia, waulizeni wataalamu wa biology na madaktari. Unapokuwa na kucha ndefu, ndani kuna bakteria wanakaa. Umekwenda toilet, hujaosha mikono, unakula bakteria. Ndio maana tuna maradhi ya ajabu. Waislamu msifuge kucha. Subhanallah. Kisa kingine ndugu zangu, Mtume anasema, Abdullah ibn Abbas anasema, marra nabiyu sallallahu alayhi wasallam biqabrain, Mtume alipita kwenye makaburi mawili pale Madina, Baqi. Waislamu wenzangu, mwezi ujao au mwezi huu wa 8 ni mwezi wa midterm. Takriban nchi nzima shule za O level nadhani na L na primary wanaanza mitihani kulingana na syllabus ya serikali. Wapelekeni watoto wenu umra, wapelekeni watoto wenu umra, waende wakafanya umra, waione nyumba ya Allah, wapaone alipolazwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namwambia mwanao, unapoona pale ambapo huwa anatuambia Sheikh msikitini kwetu Kinondoni, msikitini kwetu Mbagala, ndio pale ambapo Sheikh huwa anasema pale, umeweka kitu, hebu wekeni Waislamu. Sasa Mtume anasema, Anas anasema marra na Abdullah ibn Abbas anasema marra nabii bi qabrain, Mtume alipita kwenye makaburi mawili pale Baqi. Faqal, Mtume akawaambia masahaba, innahuma la yu'adhaban, haya makaburi mawili, kaburi hili na hili wanaadhibiwa sasa hivi. Mtume alionyeshwa, lakini Mtume akamwambia wama yu'adhabani fi kabir, dhambi wanayoadhibiwa watu wanaona kwamba siyo dhambi kubwa, yani wanaadhibiwa kaburini. Mtume akasema bala innahu kabir, haya madhambi wanayoadhibiwa nayo ni madhambi makubwa. Sikilizeni hayo madhambi ndugu zangu, mimi nimo Sheikh Rusaganya na wewe umo. Ukishasikia madhambi tuanze kuacha. Mtume akasema amma ahaduhuma, hili kaburi la kwanza, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu, anafitinisha watu, anayatoa maneno hapa anayapeleka huko. Hammazin ayyab, kama ilivyo katika Suratul Qalam aya 11, hammazin mashaim binamim, kazi yake ni kuwasengenya watu na kuwaibisha watu, kuwatia dosari watu. Anatembea ye mwenyewe hatembei, yupo ofisini, yupo kwenye kompyuta tu au kwenye neti yake, na mwingine yupo nje ya nchi, lakini anawatukana watu walioko nchi mbalimbali duniani. Ukiangalia kwenye mitandao unakuta mtu kisa tu ni kiongozi amechorwa picha mbaya. Ina maana kuna watu wa IT wametengeneza ile video. Hivi unapokuwa unamchora mtu mwenye heshima ambaye ni kama baba yako, ni kama mama yako, yule ana watoto, unamchora vibaya. Wengine wanachora mambo ya kisa tu ni kiongozi, kisa tu ni kiongozi. Unakwenda kumchora mheshimiwa rais, wamemjaza tumbo, wanamtembeza uchi, wanamkatisha viuno. Nyinyi watu wa media, Mungu awalani nguruwe nyinyi, hamna adabu. Mheshimiwa rais ana wanawe, ana familia yake, unadhani wanapoangalia wanajisikia vipi? Kwa nini mnamchukia? Niliwahi kusema, leo naongeza msemo mwingine, chukua hiyo. Ukimkuta mbwa amepanda juu ya mti, ukimkuta mbwa amepanda juu ya mti, usimshangae na kumlaumu mbwa. Inakuwaje mbwa tangu lini kupanda mti? Ukimkuta mbwa juu ya mti, ujue kuna mtu kamtia jeuri mbwa akampandisha juu. Chukua hiyo. Watu wa fasihi mtakwenda kuchambua na mnaweza ukatengeneza kitabu.
Wanamtengeneza vibaya, wanamtukana, kawakosea nini? Wanamwacha uchi uchi, wanamfanyisha vitu vya ajabu. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, swali linakuja, je, wewe uko tayari kufanyiwa vile? Lakini kuna watu hapa duniani wanafanya hivyo. Hawa hawaamini, lakini watakapokuwa kaburini, mwanangu, watapigwa ndondo, na ndondo ya kaburini mwanangu ile hatari. Hamiamini haya, subirini mfe. Mtume akamwambia, wa amma al-akhar, ama huyu mwingine, fakana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajilindi na mkojo wake. Waislamu wenzangu, we tunakwenda kule maliwatoni huku washroom, au kwa jina lingine siku hizi washroom inaitwa TikTok. Unakwenda TikTok au Instagram, unajisaidia wima kama uko petrol station. Muislamu sio sahihi kujisaidia wima, chuchumaa. Na ndio maana baadhi ya misikiti vimewekwa vyoo special kwa wale wenye matatizo ya miguu. Jisaidie umechuchumaa, na hakikisha najis mkojo unakwenda pahala pake. Cheche ya mkojo ikipata pahala utakwenda kuchomwa na moto. Wallahi, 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 wallahi utachomwa na moto kaburini. Sio mkwala huyu Rusaganya naye mkali mkali. Wewe unaniona mkali? Subiri uende ukakutane na miamba hiyo, Munkar na Nakir. Abdullah ibn Abbas anasema ma baina mankibi ila mankibi, kutoka bega katika bega wale malaika Munkar na Nakir, unaweka watu watatu watu wanne. Si nyie mnaokwenda jimu mnakwenda kujaza vifua, alafu mnanunua na t-shirt ndogo ili nyama zionekane. Hizo zitaoza tu mwanangu, huo mkwala tu. Mkifika kule mnapigwa kabali, alafu wale hawana jimu wale, mtapigwa nondo kule, cheche za mkojo. Sasa ndugu zangu, sikiliza hichi kisa kingine, kama alivyosema Sheikh Suleiman kwamba ni dhambi nzito sana alipokuwa anawaeleza, yatakayemgusa yamguse. Kusengenya ndugu zangu ni dhambi kubwa sana. Qala Abu Jaafar Ahmad al-Hawzi rahimahullah, Imamu Ahmad al-Hawzi asema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kauli, nimepata kumsikia mtu mmoja anaitwa Ibrahim bin Uthman al-Kauli anasema du'iya bina ila ghasli rajulin min almuslimin, tuliitwa kwenda kumuosha mwanamume mmoja katika Uislamu. Sikilizeni vizuri, yule dada kule aliyekuwa anamuosha upande wa kina mama, sikiliza hiki kisa upande wa kina baba. Du'iya bina ila ghasli rajulin min almuslimin, tuliitwa kwenda kumuosha mtu mmoja katika Waislamu. Falamma dakhaltu, Ibrahimu anasema nilipoingia chumbani kwa maiti, wakashaftu an wajhihi, nikafungua uso wake ili nimtazame. Kawaida unapotaka kumuosha lazima tumtazame, tumuondoe nguo, tumwangalie usoni. Wakati anafunua uso wa yule maiti, idha bihayatin, ghafla anamkuta nyoka fi halqi, yule nyoka amejizingirisha shingoni kwa yule maiti, shingoni kwa maiti. Tena sauda, yule nyoka ni mweusi. Anasema fakharajtu, nikakimbia. Wabongo wanasema nikasepa. Maanake unaingia unamkuta maiti kakaa, tena nyoka anakuangalia namna hii, wewe unadhani panakalika hapo, utasahau nyiradi zote. Anasema fakharajtu, nikatoka. Thumma qultu laha, kisha nikamwambia ile nyoka wakati niko mlangoni, ayuha alabdu lmamur, wewe mja wa Mungu uliotumwa, wewe nyoka, wewe nyoka, yataka moyo, mwambie nyoka wewe, wewe nyoka wewe, shika adabu. Lakini jamaa akamwambia ayuha alabdu lmamur, wewe nyoka uliyetumwa, inna sunnata nabiyina sallallahu alayhi wasallam, hakika mafundisho ya mtume wetu sisi Waislamu, fil mauta, kuhusu maiti wa Kiislamu, ghasluhum, ni kuwaosha. Fansarif, wewe nyoka ondoka shingoni kwa huyo maiti, Hatta nuqima fihi sunnata nabiyina sallallahu alaihi wasallam, mpaka tumfanyie mafundisho ya mtume wetu, tumuoshe, tumvishe sanda. Sasa watauda ila ma umirti bihi, utarudi kufanya kazi uliyotumwa wewe nyoka. Yule nyoka anamtazama tu namna hii. Alipomwambia yule nyoka yale maneno, asema faraaitu lhayata, nikamuona yule nyoka, kad insabat min tahti lizar, anatoka taratibu chini ya ile shuka aliyekuwa amefunikwa ile maiti, anajikunjua ile nyoka. Hatta atat ila nahiyati lbait, yule nyoka akatoka shingoni kwa yule maiti akaenda kwenye kona pale pale chumbani, hakutoka nje. Nyoka akakaa pale pale kwenye kona. Fatatawaqat, yule nyoka akajizungurisha, afu akapiga kichwa namna hii. Wewe unadhani panakalika hapo? Nyoka anakuangalia namna hii. Fatatawaqat, yule nyoka akajikunja, anaangalia tu muda wote wanaosha. Asema fa akhadna fi amri rajul, tukaendelea kumuosha yule bwana. Wa aradna falamma faraghna minhu, tulipomaliza kumuosha, wa aradna wa adrajnahu fi akfani, tukamwingiza katika sanda yake. Tayari wameshamuosha, wamemuosha, wamemtawadhisha, wamemuingiza katika sanda zake. Wa aradna an naqina uqdata ar-ras, tukawa tunataka kufunga kifungo cha kichwani, sababu maiti wa Kiislamu baada ya kuwekwa katika sanda, hapa kichwani huwa kunafungwa na katikati kunafungwa na miguuni kunafungwa, anakuwa kama vile pipi. Asema tukataka kumfunga kifungo cha kichwani, insabat alhayatu, yule nyoka akachomoka. Wa ana araha, na mimi ninamuona yule nyoka kwa macho yangu. Hatta dakhalat baina alkafani, yule nyoka akajizingirisha akaingia ndani ya sanda. Anabaki mtu hapo, akaingia ndani ya sanda. Alipoingia ndani ya sanda, fatatawaqat fi unuqi rajul, yule nyoka akarudi kujikunja katika shingo la yule maiti, kama kanat, kama alivyokuwa. Thumma inni sami'tu sautan mithla sauti aladamiyin, anasema kisha nilisikia sauti, sami'tu sauta mithla sauti aladamiyin, nikasikia sauti mle chumbani kwa yule maiti, mfano wa sauti ya kibinadamu. Wa huwa yaqulu li, ile sauti aliyosikia mle chumbani ilikuwa inamwambia yule mwoshaji, ya Ibrahim ibn Uthman, wewe Ibrahim mtoto wa Uthman. Swali linakuja, yule nyoka alimjuaje kama yule ni Ibrahim na baba yake ni Uthman? Akamwita ya Ibrahim ibn Uthman, wewe Ibrahim ibn Uthman, ajazati anni au minni, umenihofia umeniogopa? Ya Ibrahim, lastu bihayya, mi sio nyoka. Nyoka anatamka yule, mi sio nyoka. Ana malakun, mimi ni malaika. Sallatani Llahu taala ala hadha arrajul, Allah amenituma nije kushughulika na huyu jamaa. Akula lahma, nile nyama yake, nile nyama yake. Sasa yule bwana kama kana yaakulu luhuma nnas, kama vile alivyokuwa anakula nyama za watu. Kama kana yaakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa anakula nyama za watu. Yule bwana ndugu zangu, kisa hiki unakipata wapi? Unakipata katika kitabu kinachoitwa Ar-Rawdhu al-Mi'tar fi Khabar al-Aqtar, kurasa 205 mpaka 206, Mu'jamun Jughrafiyun, mwandishi ni Muhammad ibn Abd al-Mun'im al-Himyari, kimefanyiwa uhakiki na Dr. Ihsan Abbas. Chapa ya kwanza mwaka 1975, chapa ya pili ambayo ninayo mimi ni ya mwaka 1984. Nipo katika kipindi mimi na Makata Mbukuzi rahimahullah rahimahullah rahimahullah. Nilikuwa na kipindi nafasi ya mwanamke katika Uislamu, na nilikuwa na kipindi meza ya wajawema. Sasa imepigwa simu kutoka mkoa mmoja live, wakati ule Radio Qurani mashallah ilishakwenda mbali. Akamwambia shekhe, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Makata rahimahullah akamwambia shekhe, tumsikilize huyu bwana. Wewe ni nani? Akasema niko pahala fulani hivi sasa, tuko makaburini. Huyu maiti anaelekezwa kibla, anageuka, hataki kuelekea kibla. Kweli? Anasema ni kweli. Wewe upo? Nikamuuliza, akasema ni kweli, mimi nipo makaburini, sitaki kuutaja ule mkoa.
Nipo makaburini. Sasa wale waliokuwa kule makaburini wakatoa kaburini, wakatoa shuka. Walipotoa ile shuka, akamwambia shekhe alikuwa anasimamia mazishi, shekhe, huyu bwana haelekei kibla. Shekhe akamwambia hebu muelekezeni. Watu wote wanashuhudia pale, wakamwambia jamani, mkisogea kaburi litavunjika. Wakamwelekeza kibla, na huku nyuma yakawekwa mawe. Basi yule maiti mwenyewe kama vile ungo anazungushwa na remote, akakipa kibla mgongo. Swali linakuja, hivi ana bifu gani na Mungu? Usishughulike yale, shughulika na yako, na wewe anakusubiri, ima ni wewe au mimi. Ndugu zangu, haya ni madhambi mazito, madhambi mazito, fitna, fitna, msengenyaji. Katika moja ya biashara nzuri tamu sana, tamu tamu, chakula kitamu duniani kuliko vyote, kusengenya. Raha sana kusengenya. Yule imamu hafai pale, aondolewe. Yule imamu kamati gani yule? Yule katibu yule, akula hela tu yule, hivi na hivi. Mwisho mambo yanaanza, inakwenda watu wana nini, mpaka watu wanarogana. Ndugu zangu katika imani, wale mnaorogana na mnawaroga nzio, mi unaniroga, Mungu hakupenda na punch. Mungu amepanga kadar inanipata hivi. Utakwenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu wakati ushaniroga? Unasema nini? Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu. Kullu nafsin harfu al-istighraq yufidu al-umum. Nafs ni nakira. Atafufuliwa kila mtu, maaha saiq, nyuma na malaika, wa shahidi, na ushahidi. Unafufuliwa siku ya Kiyama. Wallahi umemroga mtu, wallahi ulikuwa unamkata kucha usiku. Afrika kuna maiti, si wale wenye kuruka usiku wale, anakuja nyumbani anakata kucha, anaondoa nywele za kwapani, kucha zenyewe anakata za miguuni, mtu mwenyewe anadaiwa kodi. Ndugu zangu IT wa Afrika, mnaweza kuruka kutoka hapa mpaka Kigoma. Ruka kama wewe ni mtaalamu wa kuruka, watu hatukuoni. Ni kweli mimi sikuoni, basi nenda benki kachukue mzigo mwanangu, kule hawakuoni. Kwa nini benki ya mweji? Unakwenda kwa mtogole huku, mtu anadaiwa ndio zamu yake kutoa kununua umeme, hata buku hana. Haya nayazungumza yatakasirisha, lakini huu ndio ukweli. Na Waislamu naona mnako huko nje mnanichungulia, atamaliza amalizi leo nane nane, leo nane nane, nane gao kwa mbili nne, nyie mna nne na mimi na nne. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, nilianza na sala, nimekuja na kujisaidia wima. Vyoo unaingia chooni huku, vyoo smart, unakuta mtu amechafua, mtu amechafua. Wewe unaiba mali za watu, unaiba mali ya mtu. Mwezi uliopita limetokea tukio msikiti mmoja Kariakoo, jamaa amekwenda chooni TikTok. Alipokwenda chooni akavua suruali na alikuwa na simu na alikuwa na 100,000, simu mbili na 100,000 mfukoni, akaning'iniza chooni. Kumbe kuna jamaa anampiga chobingo hivi, mpaka unaiba chooni, we ni nani? Sijawahi kumsikia ibilisi kaiba chooni. Ina maana huyu ni jamaa mwizi konki, mwamba huyu. Basi jamaa anashughulika kushusha mzigo kwenda Instagram. Basi jamaa amemuibia suruali. Tukio limetokea na huyu mtu jana nilikuwa naye, kamuibia suruali. Ndani ya suruali kuna simu mbili na hela, ameondoka nazo. Yule jamaa anageuka namna hii, Amevurugwa, akatoka mpaka akaingia msikitini na boksa. Mwanangu, wallahi limetokea tukio pale Kariakoo, sitaki kutaja msikiti. Katoka na boksa, watu wanamuona mtu mzima, we vipi unakuja na boksa msikitini? Nimeibiwa simu, wamechukua na hela wamechukua. Mungu awalani wezi, Mungu awalani wakabaji. Mbona muitikii ama mmomu? Hii hatari ndugu zangu, hatari. Hili tukio pale Kariakoo jana, yule bwana nilikuwa naye hivi, aliyechukua ile pesa na zile simu ana nini sasa hivi? Hana kitu. Ukienda mtaa Kongo, subhanallah, hatari. Yaani Kongo, ukitembea mtaa wa Kongo hakikisha mikono yako unatembea kama afande namna hii. Ni hatari sana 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 sana, mtaa wa Kongo. Bodaboda mnaiba simu za watu, bodaboda mnanyakua. Juzi limetokea tukio, amenyakua simu bodaboda. Ndio maana mnakufa vifo vibaya. Rafiki zangu bodaboda wanajua hilo, na chawa wa bodaboda kama chawa 20 hivi wanajua, nikipita vijiweni huwa nawaambia ushaswali, wenyewe wananijua. Bodaboda wanaiba simu za watu, simu za watu. Miaka 6 miaka 7 iliyopita hapa barabara karibu na makao makuu ya BAKWATA aliwahi kumwibia mtu mama mmoja simu. Unajua sometimes mtu akuwa anazungumza na simu. Yule kijana kaiba simu. Alipoiba simu watu wamemfukuza, amekimbia na anajulikana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pale pale alipoiba simu ndipo alipochukua yule mzinga kijana, qalu kafa. Chukua hiyo dhulma hiyo. Kwa ndugu zangu, dhambi nzito, tuache kusengenya, tuache kufitinisha, tuhakikishe tunasali. Wanaume wenzangu, tubakie na wake zetu, na wake zetu mbakie na waume zenu. Kama mtu hataki bado anaendelea kudanga, Mwenyezi Mungu jalia wazinifu wafumaniwe, nikiwemo na mimi, tukitoka nje tufumaniwe, hata kama hawakuitikia. Akina mama wakitoka nje ya ndoa na akina baba wafumaniwe, wakutwe kitandani, wapo uchi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah wape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa walioko majumbani. Allah, kuna wagonjwa wengine wanatembea barabarani wanatafuta riziki zao, lakini ni wagonjwa. Allah wape afya njema, watafute riziki zao za halali. Allah, tunakuomba utupe kheri na baraka katika nchi yetu, utupe amani katika nchi yetu, utupe utulivu katika nchi yetu. Ya Rabbal Alamin, tunakwenda katika uchaguzi, jalia kuwa ni nchi yenye amani, nchi yenye utulivu. Ya Rabbi, unajua wale ambao ni sababu ya Watanzania kugombana, ni sababu ya kuvurugana, sababu ya kusababisha watu kuvunja amani, unawajua mmoja baada ya mmoja, mchukue mmoja baada ya mmoja, ili binadamu wabaki salama. Ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba umpe hifadhi njema mama yetu, rais wetu. Allah, umlinde na kila shari za watu popote pale anaposemwa, kwenye vikao, kwenye vijiwe, wanamtaja kwa siri, kwa shari mbaya, hana uwezo wa kuwajua wapo wapi, lakini Allah mlinde, Allah mlinde yeye pamoja na kizazi chake, pamoja na timu yake yote, ya Rabbal Alamin. Rahimakumullah.